Na watu kama wanataka kusaidika ama wanataka kusafiri nje watafute Dr. Mwanga.
Dr. Mwanga is the solution.
Kama unataka kwenda Australia, America.
Si maneno sasa.
Unaona amefanya mimi naenda sasa na siamini kama naenda. Aliniambia in the next 20 minutes nitakuwa naondoka pale na already amenipatia kila kitu. Na mimi siamini.
Wapi?
Nini?
HK sina passport zangu.
Huwezi safiri hivyo faster faster bro. Si ujipange, si unaendanga Australia?
Ai, ai, ai.
Kwani Mungu wa Kinyasa hakusaidia?
Mwambie aachane na Mungu wa Kinyasa. Wewe Mungu anamdanganya.
Mimi nikwambia, Unaona mimi nilikubali kusaidiwa na nimepata usaidizi.
Ni kweli.
Unaona mpaka Masi mpaka amenileta mpaka hapa.
Masi ako hapa.
Sasa nitafanya.
Na Dr. Mwanga.
Documents zangu.
Ulikuwa unataka nini?
Nataka passport, ID, good corner zote nimeacha. Sijui ziko wapi.
Kwani unatembeanga nayo kwa mfuko?
Nilikuwa nazo kwa hii kila kitu ilikuwa.
Kwani unataka kusafiri sasa hii? Uende wapi?
Anataka niende na wewe.
Alikuwa unifuate wapi?
Anataka kwenda Australia.
Australia.
Bro, usipoachana na Mungu wa Kinyasa, uambie Dr. Mwanga akusaidie, kila kitu utapoteza.
Hiyo ni ushetani. Ukiwa uchi.
Na nilikuwa nasema kama nafanya hivyo lazima nihakikishe matako imeangalia kwa mlango.
Ukiwa uchi.
Alafu ukafanya bro.
Eh, nilikuwa nafanya hivyo.
Unasema nini wewe?
For how long?
HK.
HK sasa tena ni nini nimekuja huku?
Tujakuja kwa ubaya bro.
Hautaki wageni ama?
Ya, hii sijaiba HK.
Tujakuja kwa ubaya. Eh?
HK hii sijaiba hii nyumba. Hii sijaiba hii nyumba.
Na naona unatuwatch.
Mngeniambia hii nyumba sijaiba HK.
Hujaiba.
Sijaiba hii nyumba.
Sijakuja kwa ubaya.
Haki hii nyumba sijaiba. Haki sijaiba HK hii nyumba.
Sawa.
Haki sijaiba hii nyumba.
Okay bro.
Masi si yako. Masi, hii si yako.
Hatujakuja kwa ubaya.
Ah, msichukue hii. Hii ni yangu ninunua. Hii nimenunua pesa yangu hii.
Mbona uko na wasiwasi?
Ah, msichukue hii nani. Haki wallahi msichukue hii.
Sawa.
Usichukue hii HK.
Nimekusikia bro.
Kama hujaiba si relax.
Ah, HK.
Nakuelewa bro.
Usichukue hii ni yangu hii. Hii sijaiba.
Naona hata unatuwatch Masi. We are on the screens. So why are you watching? You are meditating about the house ama?
Hii nyumba siamini ilienda. Hii nyumba siamini ilienda kabisa.
But it was not yours bro.
Nyumba ikuwa yangu lakini walinidanganya itakuwa yangu. So siamini hata kama ilienda, ndio maana mpaka saa hii Siamini kabisa.
Bado uamini. Watu wangu unaona anatuwatch. So you are So who lied to you?
Kuna mtu alikudanganya.
Mtu alinidanganya ni brother yangu na pastor.
Brother yako na pastor.
Ah, huyo pastor wa Mungu wa Kinyasa. Akatuambia Mungu atakuja, Mungu wa Kinyasa, Mungu wa Kinyasa, tukangoja, lakini mali yangu ilikuwa ilipotea hivyo.
Mungu alikuja.
Eh, yeah.
Okay. So tunaweza kaa chini kidogo tuongee, but usikuwe na wasiwasi, tujakuja kwa ubaya.
Hamjakuja na ubaya. Hata mimi sina ubaya kabisa kwa sababu niliamua kuchange, lakini nyumba ni yangu hii.
We have good news.
Msiambie ati daktari hii nyumba. Hata mkitaka muite hata mkitaka muite daktari.
Naona bag yenye alitoka nayo kwangu akibeba vitu.
Ati bag?
Hii suitcase. Si ni yenye alibeba nazo vitu kutoka kwangu.
Eh, hii suitcase ni
So hauna like hii nyumba mwisho ni hapa ama?
Hii ni nyumba yangu hii. Hii nyumba Hii ndio mwisho hii bosi wangu aliniuzia mwenye nilikuwa namfanyia kazi aliniuzia pesa kidogo.
Hapa sasa ndio kwako. Naona baada ya
Hii ni jasho yangu, hii sikuiba hii.
Hii hukuiba.
Eh.
Juu naona uko na jiko, lakini umejipanga.
kidogo.
Unaona uko na kitchen hapo hapo safi.
Ah, hii ni yangu hii.
Ni inakaa ya bachelor.
Niliona hii kuliko hata kama nilikuwa natafuta mali mingi nilikuwa nimedanganywa, sikupata, at the end of the day zilipotea.
Zilipotea, at least uko na kitu.
Hii ni yangu hii.
Ah.
Eh.
Ah, that's good. So sisi tunaweza kaa chini basi tuongee.
Unaweza kaa chini muone.
Sasa na kuna kitanda mzuri bro, acha nikwambie tu ukweli, uko sawa? Masi, tulia hapo na madhe, acha sisi tukae hapa.
Yes.
So watu wangu, tumefika hapa kwa sababu kuna mambo tunataka kuongea. Anyways, karibuni sana ndani ya HK Shows. Najua mnashangaa ilikuwaje. Huyu jamaa aliondoka na tumefika kwake. Daktari Mwanga ndio amesema tukuje hapa. Na reason why tumekuja hapa, we are about to talk kuhusu, najua mnajua tayari. By the way, this guy is traveling. Are you aware you're supposed to travel?
Yeah, Daktari Mwanga alikuwa amenipromise atanisaidia na make sure nimetoka hapa Kenya, nimeenda kufanya shughuli zangu nje ya Australia na amesema atashughulikia kila kitu kutoka visa, document na pia atanilipia ticket. Kila kitu.
Are you aware that it is ready?
Hajaniambia bado siku, sidhani kama bado inaweza kuwa leo.
Naenda sahi sahi from here.
What? Leo unasema na maisha leo HK?
Yes.
Ama ni ile uongo yako ile?
No. Kwanza kaa hapa ndio nikae katikati ndio tuongee vizuri.
Eh?
I mean it bro.
Ukweli ile ya ukweli?
You are traveling. You are traveling.
Mimi siamini.
Masi.
Yes.
Mwambie Daktari Mwanga anakuambia. By the
Ai. Kwani daktari
Daktari?
Kwani daktari mlikuja naye ama?
Hapa daktari tulimwacha. Daktari.
Daktari amekuja kama pepo.
Ngoja, hii nyumba kwani kumbe uko na rooms mingi na tuko tunajua.
Hapo ndio mwisho.
Hebu kwanza niweke hii microphone hapa. Masi, I have to confirm. Daktari, umekujia, umesema hii nyumba hapa ndio mwisho ama kuna nyingine hii side?
Hapa ndio mwisho kabisa. Hakuna side nyingine. Hapa ndio mwisho kabisa hapa.
Watu wangu, hii ni balcony.
Hii ni balcony.
Haya. Mambo ya Daktari Mwanga hayo.
Hii ni toilet. Yeah.
Okay.
Ni hapa tu peke yake hapa hivi. Lakini hii ni yangu hii sijaiba. Hata unaweza uliza Daktari Mwanga. Sijui kama mlikuja na yeye lakini sijui ametokea wapi.
Daktari Francis akuna uoga sana. Kaa hapo karibu na daktari sasa.
Mbona una dance?
Wewe unaogopa nini?
Nauliza Daktari Mwanga, hii ni yangu, si kuiba hii. Hii nayo Daktari Mwanga anajua.
Daktari.
Jambo.
Francis amekutaja sana, anasema tukuulize hii nyumba hajaiba.
Kijana, acha wasiwasi. Ya, ni kweli hii nyumba si hii nyumba ni yake. Hajaiba. Naona.
Congratulations.
Yeah. Naona akona bed sheet za white. Kumbe hii kijana ni msafi.
Daktari.
Ndio.
Kuna kitu nimeona.
Umeona nini HK?
Francis, nini umeficha kwa hii kitanda?
Hiyo.
Naweza toa? Daktari, naweza toa kitu nimeona hapa.
Toa HK.
Watu wangu jamaa kuna. Kumbe umeoa na hatujui.
Ah, hii si kuoa hii HK. Hapa
Unatembea na passes za wanawake.
Sasa unaona hii HK? Ule ni pastor ule wa Mungu wa Kinyasa. Mwenye alinidanganya. After kupata zile nyumba angetusaidia zisichukuliwe na Masi. Kama ile nyumba ya Masi tulikuwa tumeiba.
Hii yenye ulikuwa na watch.
Hii nilikuwa na watch.
Hebu kwanza nione ulikuwa na watch hapa tu sasa.
Nilikuwa na watch hiyo nyumba. Alikuwa ametuambia haitapotea. Lakini ilienda.
Sasa Ilienda. You are confirming ilienda hii.
Na pia Yeah. Hii nyumba ilienda hii. Hii nyumba ilienda hii.
So you are no longer a owner of this house.
Hii nyumba sio yangu.
So unaamini ilikuwa ya Masi?
Hii nyumba ilikuwa ya Masi. Na suppose
Daktari.
Na ulikuwa na kiburi sana juu yake.
Na kusema ukweli, walikuwa wamenidanganya kwa sababu mimi maisha yangu ilikuwa inaendelea mzuri. Hii nyumba unaona hii, nilikuwa nafanyia bosi wangu kazi. Akanisaidia nikapata hii nyumba. So ndugu yangu akaniambia ninaweza pata nyumba mzuri hata kuliko hii. Akanionyesha tu vile tunaweza kuwa tuna con watu. So mimi nikaenda huko kwa Masi, nikapata sister yake.
Nikachukua hii.
Nikapata sister yake huko. Na pia alikuwa na bibi yake huko. So ndio nikamdanganya. Nika change document nikaiba hiyo nyumba ya Masi. Yeah.
HK.
Daktari.
Unaona kitambo alikuwa na hakuwa na admit hiyo story.
Hiyo story, yeah.
Sasa nini ili happen?
Nini what happened, daktari? Kitu anasema ni ukweli.
Naam, HK.
Hadi nyumba aliuziwa na bosi wake.
Nilikuwa nampatia wakati ongea ndio niongee. Kuna mtu mwingine anaongea kwanza ama niendelee?
No, endelea.
Daktari, wewe endelea tu.
Sawa HK.
Alafu daktari, I'm sorry. Alikuwa anaelezea kitu kuhusu bag ati pasta alimpea. Ama tumwache amalize kwanza.
Yeah, acha hata niendelee nianzie hapo.
Sawa daktari.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa siku ya leo na nashukuru Mungu kwa mafans, kwa support na love na pia kwa huyu kijana. Mienendo yake ukiangalia ni kweli imebadilika. Alikuwa mtu mbaya, alikuwa mkora, muhuni, alikuwa mwizi, alikuwa anatamani vitu za watu, lakini amebadilika, amebadilisha mwendo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo. Unajua kijana wa kiume wengi sana hawana nidhamu, wengi ni wakora na wengine wanaharibiwa kwa peer pressure. Kama unaona alikuwa ameharibiwa na ndugu yake, akafundishwa.
Na ndugu yake ako wapi daktari?
Ndugu yake anakuja, lakini ndugu yake ameenda kwa akamtafuta kwa apartment zingine akamkosa. Kwa hivyo ndugu yake anajua hii nyumba na anamuona ako kwa barabara, anakuja hapa kwa sababu huyu kwa saa hii tunaongea, tunaenda kwa uwanja wa ndege Airport JKIA sasa hivi baada ya dakika 20 huyu kijana atakuwa anaburuka anaenda Melbourne, Australia.
Anakuja hapa. JKIA.
Yeah.
Wow. Daktari.
Congratulations.
So how did it happen? Daktari, kwani kuenda outside ni free?
Acha turudi.
Hapana. Kuna Masi, kuna pesa kidogo Masi alikuwa nilimuomba. Kuna ujumbe alikuwa amenipea ya 100,000, nini 100,000, yani 170. Hiyo ni 170,000.
70,000.
Yeah. Sijui kama unakumbuka Masi.
Masi ulimpea?
Yeah.
Yeah.
Simu yako inaitana.
Ndio, kwa hivyo hiyo pesa ambayo ulinipea, hiyo pesa ndio nilifanya process yake.
Ah.
Yeah.
Nasema alikuwa anasaidia huyo parent.
Yeah. Kwa hivyo
Ulikuwa unasaidia mtu anakupiga vita.
Ndio nashangaa.
Will you do that, daktari?
Naye ako na huruma.
Mbona hukuniambia?
Masi, asante sana Masi.
Hakujua.
Asante Masi sana. Asante, asante.
Ai, karibu banze, amka.
Asante, asante Masi.
It's okay.
Daktari pia wewe asante sana daktari.
Asante sana kijana. Ya, mimi nakutakia maisha mema.
Umesema kukorogwa imekuchosha.
Ah, sitaki kukorogwa tena.
Kwa hivyo kuna ile pesa ambayo Masali alinipatia, lakini hiyo mimi naye kwa sababu mimi ni mwanga nikatumia kwa process yake. Kwa hivyo kwa hiyo pesa nikamshughulikia vitu zote moja mbili, shughuli ambayo ilikuwa inataka kila kitu nikamaliza, nikamconnect na kazi ya Australia. Na sasa hivi tunaenda naye moja kwa moja hadi JKIA na achukue ndege ambaye iko ni saa 3.
Mpaka uwanja wa ndege.
Saa 3?
Yeah.
Leo?
Yeah, unaenda.
Leo ama kesho?
Sasa hivi unaenda na HK.
Daktari.
Is he ready? Is he even ready? Are you ready?
Is he prepared? Ama ulikuwa are you ready to travel?
Itabidi tu hata kama siko ready. Alikuwa ameniambia ningoje, sikuwa najua ni leo ama kesho.
Yeah, kwa ina ni sasa hivi.
So daktari kila kitu yake iko ready.
Kila kitu iko sawa. Na kuna maovu ya kuna siri ambaye huyo mchawi huyo mama alikuwa anamsurutisha hii begi ambaye anabeba.
Daktari.
Bro, ni aje?
Nzuri.
Namna gani?
Unaingia bila hodi.
Mbona hapa napajua.
Hata kamba.
Mbona unaenda
Sisi tunaongea polepole bro.
Sikiliza, tulia hapa.
Mbona una tense?
Nimekutafuta Hapana, hapana, nimekutafuta.
Hapa ni kwangu, acha kupiga kelele.
Kwani unaenda Nimekutafuta hapa.
Unatafuta tufanye nini? Wewe enda uone Mungu wako wa kinyasa.
Hapana, tumekutafuta kwa zile nyumba zako zote zilienda.
Usikuja. Wacha zilienda. Mimi sasa nimebadilika, daktari ananisaidia na sitaki mambo mengi.
Hapana, hapana bro, unaenda wapi?
Tulia.
Unaenda wapi?
Kaa chini na unyamaze.
Hapana, siwezi kaa.
Tulia bro.
Unaenda wapi?
Kaa chini na unyamaze.
Ah,
Umeleta tena kelele huku.
Utajua baadaye.
Tulia tu hapa.
Nitakuelezea.
Kaa chini.
Kaa chini.
Si mtu anaingia kwa nyumba anakaa kwa kiti.
Wachana na HK, Daktari atadili na wewe, atakuadhibu.
Daktari anafanya nini?
Tulia.
Unataka kupewa adhabu.
Kaa tu hapa.
Tulia, tulia.
Siwezi tulia.
Hapa ni kwangu, sio Nakufukuza nje.
Unaenda aje bila kuniambia na mimi ni ndugu yako.
Mimi wewe ndugu yangu, lakini wewe una adabu.
Tutatoka wote. Adabu gani?
Bado unashirikiana na Mungu wa kinyasa.
Mimi?
Kaa chini.
Sasa umeanza kunidharau, si ndio?
Kwani ni kesho?
Hao watu wanafanya nini hapo nyumba?
Kaa chini.
Bro.
Kaa chini nitakuelezea baadaye.
Ati ameanza kukudharau, kwani umekuwa ukimsaidia?
Wachana na bag. Hii bag ni ya daktari.
Bro.
Daktari.
Daktari, usiguze vitu ya daktari hapa.
Daktari atadili na wewe sasa. Kaa tu hapo kama unataka.
Kaa chini. Kama unataka amani kaa hapa.
Niambie hapo unaenda.
Nakwambia kaa chini.
Deal na yeye.
Sasa nikae.
Oh, amekaa. Ni utulie ama upangwe?
Kwani unaenda?
Wacha kupiga kelele hapa. Daktari pekee yake ndo anafaa kununua nyumba yangu.
Wewe. Wewe.
Wewe sio ndugu yangu tena. Wewe ni shetani.
Nairuka, si ndio? Tutapatana kwa mashambani huko.
Daktari.
HK.
Yes, daktari.
Huo mkora bado ako kwa giza.
Nani mkora?
Acha endelee kukaa kwa giza.
Nani mkora?
Of course ni wewe.
Nani mkora hapa?
Si wewe.
Mnafanya nini kwanza kwenye nyumba ndugu yangu?
Wacha kuongea hapa sasa.
At least unasema ni ya brother yako.
Unanitishia mimi?
Utaenda nje. Hapa ni kwangu, utaenda nje.
Unanitishia? Kwani hiyo inamaanisha nini?
Bro.
Don't usiargue na yeye.
Asiku
Haka nyumba kadogo unanitishia nako?
Ni ndogo lakini ni yangu. Hizo za wizi zimekusaidia na nini?
Yangu sio wizi. Zangu bado ziko.
Zako za wizi zitaenda zote.
Hakuna pe inaenda.
Si ungoje uone. Nakwambia ubadilike mapema.
Hakuna kubadilika.
Francis, achana na huyo. Ana hakuna nyumba kwa nyumba yenyewe amebakisha ni ya wale ya wazungu na ndazikujia.
Ah, nyumba yangu iguzwe.
Hizo zimebaki.
Huyo asikudanganye.
Ndazikujia.
Ulikuwa unasema hivyo kutoka mwanzo.
Zile.
Ah, ni sawa, ni wamechukua bila lakini haziendi zingine. Hizo zingine zitakubali ziende.
Kwa hivyo HK,
Daktari.
Bro, unaenda wapi?
Mchie daktari aongee.
Unaenda nchi gani? Hii bagi sio ya hapa Kenya, bro.
Mchie daktari aongee.
Unaenda wapi?
Hii ni ya daktari.
HK, kuna mawaidha ambayo alikuwa
Daktari.
Hapana.
ukijana ambaye anaitwa Francis, kuna mawaidha alikuwa anapatiwa na mhubiri bandia.
Pastor.
Na nataka ongee. Kuna kitu ambayo iko hapo hii begi, naona kuna masharti ambayo alikuwa anapewa, kwa hivyo ataelezea na yeye kabla ani tuache ongee kabla niendelee.
Sawa daktari.
Haya.
Sasa unaona HK hii bag nilipatiwa na ule Pastor na Mungu wake wa kinyasa.
Acha kudharau watu, sawa?
Alisema Mungu wake wa kinyasa alinipatia hii.
Wacha kudharau watu, sawa?
Sasa alikuwa amesema nikitaka nyumba zangu zisiende, zilipotea zote, nikuwe natumia hii kila siku naipitisha hapa. Unaona kama niko uchi, unaona?
Uchi.
Kila siku asubuhi. Yaani na make sure kwa siku nafanya mara 6. Lakini kwa mwezi nihakikishe nimecount imeingiana 66.
Kwa siku mara 6, but you make sure kwa mwezi ni 66.
Nikipitisha ama niongeze, nikipitisha ama nipunguze naweza kufa.
Kosa
So nilikuwa natumia hii kila siku nikifanya hivi.
Hiyo ni ushetani.
Hebu onyesha venye ulikuwa unafanya.
Nilikuwa nafanya hivi.
Hiyo ni ushetani. Ukiwa uchi.
Na nilikuwa nasema kama nafanya hivyo lazima nihakikishe matako imeangalia kwa mlango.
Ukiwa uchi.
Alafu ukafanya bro.
Unasema nini wewe?
Nilikuwa nafanya hivyo.
For how long?
HK. Mimi natokea wapi?
Si nyinyi mnajua vile mna operate na Mungu wenu.
Na sijaifanya hiyo kitu.
HK.
Mimi sijaifanya hiyo kitu.
Nishakueleza daktari.
HK.
Huyu mali yake ilikuwa ukora.
Hiyo maneno ni ukweli.
Lakini mnakapitia.
Unajua hiyo ni masharti alikuwa anapewa.
Uchawi inakaanga hivyo.
Na unajua unaweza piga hiyo picha matako ncheka kwa mlango.
So daktari, what was the aim of that?
Hiyo ilikuwa kukinga nyumba ambaye anaibia watu.
Oh, so unaweka matako kwa mlango.
Yeah, anachukua hiyo begi anasifu shetani mara 6 kuashiria kwamba anamwabudu na anatimiza mambo yake. Kwa hivyo ni masharti ambayo alikuwa anaambiwa ni kukinga. Lakini tangu hakuje upande ni muokoe, hakuje kwa Mungu, saa hii hawezi fanya kitu kama hiyo. Alikuwa amepotoshwa, alikuwa amekorogwa akili. Kwa hivyo huo mhubiri bandia, huo mhubiri bandia, umeona ile jinsi ambayo Ndio, yeah.
Uliona daktari uliwapea adhabu tamu. Daktari ulichukua daktari akachukua slippers.
Niliwamaliza.
Kiwachapa.
Akawaekelea wote wakatoka mbio.
Nani hao?
Yeah, kwa hivyo
Nyinyi.
Nani?
Unu unasahau aje haraka.
Mimi sikupigwa. Daktari ulipiga nani?
Bro, walichapwa viboko.
Usiingilie Usiingilie Mungu
Daktari alichapa huyo Mungu wao
Labda kiboko yako inakuja.
Usiingilie Mungu wa kinyasa hapa.
It's either you change, bro.
Na wakati tulipatana ilikusaidia aje hiyo Mungu wako?
Bro. Wacha nikusaidie basi.
Mimi kitu imeleta hapa ni moja.
Bro.
Nilikuwa nataka kujua uko wapi.
Wacha nikupatie advice. It's either you change or you perish.
Hakuna pena badilika.
HK.
Sawa?
Daktari.
Hata ukuje na huyo daktari wako mmoja huyu hapa nasema mbele yake.
Kwa hivyo Hapa ya Francis.
Hakuna pena badilika.
Hii zawadi ambayo nataka kupatia Francis ni akisafiri aende upande wa Australia, huko anaenda kufanya kazi. Kwa hivyo hii ambayo kwa hii mfuko ambayo ninampatia namkabidhi kama zawadi, hii itakuwa kama akiba yake. Hapa atakuwa anaweka pesa. Pesa ambazo anafanyia kazi Yeah, atakuwa hapana Ya savings.
zote. Zote daktari. Oh.
Akitoa ya kukula na matumizi yake ambaye ile savings ambaye atakuwa ana save, atakuwa anaiweka hapa na hiyo saving aiweke.
Anaweka savings hapo. Daktari, ghorofa.
Ya akiweka hapa anafinya inaenda chini. Kwa hivyo hii utakuwa unaweka hapo pesa hadi zifike dola 70,700. Kwa hivyo nakukabidhi hiyo pesa.
Asante daktari.
Ikisikiza masharti, hiyo pesa ikifika dola 70,700, hiyo pesa unakuja nayo Kenya, unanunua nyumba yako.
Asante daktari.
Sasa hii itakuwa inamaanisha utapata utajiri kama Masi kwa njia ambayo inastahili.
Nini
Sitaibia watu.
Yeah, si kuibia watu.
inaendelea hapa?
Bro.
Nini inaendelea?
Nimewacha kabisa.
Yeah.
Utaki kusikia
Bro,
Kwa hivyo pesa yako ikija hapa,
advice, ni kelele tu, hujui kitu inaendelea. We are having a conversation.
Sielewi, kuna kitu sielewi hapa. We bro,
Wachia daktari aongee ama uadhibiwe.
so unanidharau, si ndio?
Ama si aende tu.
Nini inaendelea hapa?
Aende daktari. Anafanya nini hapa?
Nini inaendelea hapa?
atoke hapa.
Ukipata brother yako ako na wageni,
Toka nje.
Nini inaendelea hapa?
Toka hapa, toka nje.
Unanitishia hii nyumba.
Hapa ni kwangu, toka tu. Roho safi.
Nini inaendelea?
Hauwezi kuja kwangu kuanza kupiga kelele bro.
That is
Nilikwambia
Nini inaendelea hapa na
disrespectful.
usipobadilika hizo nyumba zako zote zitaenda.
Hakuna penabadilika.
Hata kama nyumba yake ni
Hakuna penabadilika.
Enda.
ni kadogo.
Na tuko na wewe. Hakuna penabadilika.
Bye.
Nakwambia hakuna penabadilika.
Enda, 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 enda.
Siendi.
Toka kwangu.
Siendi.
Enda, toka.
Siendi.
Haya,
Toka tu. Toka tu. Enda kabisa.
Daktari very nice.
Ameshaenda.
yeah.
Sasa daktari,
Unajua huyo ndugu yako ako kwa giza, Kwa sababu bado anafuata ile dhebeu, ile ushetani. Ya, unajua sio kila mtu anaweza komboa. Kama hiyo ndio roho yake, acha apotelee huko kwa ushetani.
Sasa daktari, hii bag ndaifanya aje? Kwa sababu
Tuko hapa, sijamaliza, chukua hii. Kwa hivyo sema, ukifikisha 70,700 dola pesa ya huko huko, unanipigia simu, unaniambia daktari, nimefikisha, ama kama sio kwa HK, hiyo pesa unakuja nao Kenya, unapai vitu zako na utakuwa unakaa sana. Najua ile kazi ambayo utapata ni pesa ambayo, kazi ambayo utakuwa unapata pesa mzuri, unatoa za nyumba, chakula ambaye na bills. Kwa hivyo huko utakuwa unalipa stima, unalipa gari kano, na pia kuna ile system ya credit, utaingia kwa system ya huko huko, kila kitu ni system. Kwa hivyo ukishaenda utengeneze jina yako, najua uko sawa, nilikukinga nikakupa kibali na hekima. Kwa hivyo ukifanya kazi kwa pay, kuna kitu inaitwa paycheck. Paycheck yako ya pili utakuwa umeweza kubuy gari, utakuwa umeingia kwa system. Kwa hivyo ukiingia kwa system utakuwa na kitu inaitwa credit history mzuri, utakuwa unakopa unalipa, na hiyo kadi itakuwa inakupatia pesa ukilipa. Kwa hivyo uta build your credit. So the more you build your credit, the more you have a good credit score. Rudia hivyo.
Daktari, kumbe unaweza ongea kizungu fluent hivyo. Ati the more you build.
Mimi niko na swali kwa ajili ya huyu kijana.
Ngojea, unaweza rudia hapo?
Siwezi rudia daktari.
Kwa nini?
Muongee na speed sana.
Amesema the more you build your credit history, the more. Daktari, hiyo ingine ulikuwa umeandika.
HK.
Daktari, kumbe hujasikia mpaka mwisho.
HK.
Daktari, nimesikia ukisema the more you build your credit history, the more
The more
HK. Kwani
Sawa daktari, hiyo hiyo tu, the more you build.
The more you build.
Atapata score.
The more you build, the more you get a higher score.
Yeah.
Yes.
Kwa hivyo ujenge credit score yako, usiharibu, usifike huko uanze kuchukua iPhone, uanze kuchukua nini, Mercedes ya bei kali, hama gari za bei kali, utaingia kwa deni. Ukifika huko, ufike ukue kama huyu kijana ambaye anaitwa Ruto, president wa Kenya.
Na nikipata
Ngojea, ngojea, sikiza. Ukienda huko Ruto alikuja na kitu inaitwa hustler, kuanzia pale bottom up. Utaanzia sema bottom up, upande polepole, usiende huko uanze juu, utaingia kwa madeni na utapiga simu, utakuwa homeless, chokora.
Bottom up.
Hiyo ni aibu. Kwa hivyo uanze wapi? Fanya hivi, uanze chini, bottom, ukuja polepole na rudia haya maneno.
Bottom. Pole pole.
Mimi Francis, nikienda Australia sitabuy iPhone, Nitachukua baadaye, baada ya mwaka moja ama miezi 6.
Mimi Francis, nikienda Australia sitabuy iPhone. Tachukua baadaye, Baada ya mwaka moja au miezi 6.
Ndaanza chini na Mungu atanipandisha.
Taanza chini Na Mungu atanipandisha.
Amina.
Amina.
Haya.
Niko na swali bado. Umeona nimekuja na mamangu, if unajua unafaa pia kumapologizia. Ile story alikuwa na kuita kwetu kufanya sijui nini.
By the way. Yes.
Hizo zote zilikuwa ukweli ama uongo?
Were they true or not true?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua.
Sasa hiyo mambo yote nilisema kuhusu mama yako. Yeah, ni ukweli nilishaenda kwa mama yako. But hizo vitu zingine nilikuwa nasema nilienda kwa kitanda yake, ni yule pastor wa Kinyasa alikuwa amenidanganya. Aliniambia ndio tuhakikishe tume convince mkosane ndio amuue. Ilikuwa ni kuje kusema yes, nilikuwa naenda kwake, but hiyo kwenda kwa kitanda yake ilikuwa alisema nidanganye hivyo.
Sasa unaona.
Ako hapa, unafaa
So,
Umewekelea maneno mingi.
kumuomba msamaha.
Ndio huyu hapa.
Nasema mam, pole sana, ni venye nilikuwa natumika vibaya na huyo Mungu wa Kinyasa. Mi na apologize kabisa na sitarudia kitu kama hiyo tena, kwa sababu daktari amehakikisha kwamba mimi amenibadilisha, nimekuwa mtu mzuri, amenisaidia mpaka sasa hivi natoka Kenya, kwa sababu nikitoa siamini hata mimi mwenyewe, na the more ananisaidia, hata mimi nitakuja kusaidia watu wengine huko mbele, nikipata connections pia niko naweza saidia watu wengine.
Kwa hivyo
Nimekusamehea na ukienda huko ubarikiwe.
Asante.
Well, congratulations and I wish you all the best as well.
Yeah, asante.
The best.
Asante kwa kumfungua. Kuna kitu nafaa nimwambie. Ulikuwa unauliza mambo ya wazungu, ukipata mzungu hapana, wacha.
Ukipata mzungu
Kuna ukipata pesa kuja uchukue Mwafrika.
Afrika ni hard working. Yeah, unajua wazungu wapiki. Chakula itakuwa KFC. Wewe ni Mluya, utakula KFC?
Siwezi kula KFC.
Nani nini? Unataka ugali upate nguvu. Yeah. Kwa hivyo kuna wanawake wengi sana wako Saudia, wako Kenya, wako Oman, wako Amerika, wako Kenya, wako Australia pia kuna wanawake.
Australia, daktari hawezi kosa.
Kwa hivyo ukienda huko, kwa sababu kuna kitu ambayo itaitwa culture shock, utakuwa peke yako sana. Kwa hivyo weka, wewe ni mwanaume, kaa hivyo, tulia. Ukipata mzungu saa ingine unaweza gonga, ina shida.
Naweza pita na yeye.
Daktari, umemwadvise kama mtoto wako.
Ndio. Unaweza gonga, lakini usijaribu kutafuta underage, utaingia jela. Kwa hivyo ukipata mtu hakikisha ni mtu mkubwa, over 18.
Mtu mzima.
Yeah.
Lakini unajua daktari, hizi ndogo ndogo wanasemanga ni nzuri.
Ni tamu.
Na pia
Utafungwa jela bro, huko si Kenya.
Salale huko si Kenya.
Oh, bro, huko one slight mistake, maisha yako imeishia hapo bro.
Wow. Unaingia kwa noma.
Imagine umeenda vizuri, una hopes, najua hata alafu tusikie umeshikwa.
Alafu anze kutuambia tukuchangie urudi.
Bro, itakuwa mbaya sana.
Ukofanya kazi, ukichoka sana, ukiona joto ikiwa mwilini, weenda uoge
Don't try.
Na
ama
Oga na maji baridi.
maji baridi.
na maji baridi. Yeah. Kama iwezi, ingia TikTok.
Ama unipigie nitakwambia vile mi survive.
Yeah.
Na nikinunua Samantha, unajua kuna option pia. Naweza
Bro,
Kwani unaenda huko kufanya hiyo
kununua Samantha hii.
utakuwa
mambo?
Unajua mimi ni mwanaume, ni
Si utakuwa unanipigia nitakuwa nakwambia vile nilikuwa na survive.
unapigia Masi. Masi atakuwa anakuongelesha.
Yeah. Kwa hivyo joto ikiwa mingi, utaongea na Masi.
Pigia Masi.
Unajua Masi, daktari pia Masi alikuwa lesbian, sasa tunaweza kusaidiana na yeye itakuwa
She's going to be a different person.
anaweza change.
Yeah, ndio.
Si hata wewe umechange.
God willing though.
Yeah, mimi nimechange.
Hata yeye tunajua atakuwa sawa. Si hata atakushauri ukuwe lesbian, no. Ile tu anakuchukulia kama ndugu yake saa hii.
Lakini unajua kama mwanaume lazima kuwe na kitu karibu. Nilikuwa naona hii Samantha kama hawa wanawake anaweza shikwa, Samantha unajua una charge tu.
Well, if kama iko kwa mind yako wachana nayo.
Oh.
Wewe unataka kuweka
Unataka kununua Samantha?
Nini nauliza daktari, unajua daktari bado amenifikisha.
Yeah, ndio.
unataka kuweka hiyo fikra aje
Hapana.
Ile advice atanipea ndio
kwa mind?
Acha nikuambie, kuna wanawake wako Kenya, wako nje, wajeonana na wanaume miaka 5.
nitafuata. Ah,
Si wako hai, utakufa.
wako hai.
Wanaume the same.
Yeah.
Siwezi kufa.
Kwa hivyo acha mambo mingi.
Eh, acha kuweka sex sana kwa mind yako pia.
Yeah.
Ndio ufanye kazi kwa bidii. I wish you all the best.
Ukikuja vacation, ukitaka wanawake 100 utawapata huku.
Hata mi ndakuja Australia in a month's time.
Yeah. Ndio.
Walai.
Yeah.
Na daktari. Na brother ya huyu jamaa si alikuwa pia Australia ama
Na umesikia?
Eh,
Ndugu yake,
hiyo itapangwa tutaongea baadaye.
ndugu yake
huyu mwenye amepiga hapa kelele.
huyo pia unajua huyo hajabadilika.
Eh, ama ni uongo.
Huyo unajua alikuwa Australia na ameibebea wazungu.
Wanagonga wazungu kama vitu vingine.
Yeah.
Usiende kugonga watu bro.
Kwa hivyo yeah.
Ah, hiyo ni macha kabisa.
Wewe fanya kazi yako, daktari atakupanga.
Eh,
Ukienda utashikwa na hiyo inaitwa fraud. Hiyo ni mbaya huko.
na ukumbuke kuomba pia.
Hey, ndio.
Mungu ndiye atakusaidia.
Yeah. Weke Mungu mbele na uache mambo mengi.
Mm.
Huko si Kenya, huko utafungwa hadi hiyo matako yako. Yeah.
Atafungwa matako daktari.
Yeah. Huko atapelekwa mbio. Huko ni simu moja tu.
Sawa.
Unajua uko hapa Kenya ukipiga 99 utazungushwa. Kule ukipigiwa hivi,
Wewe kwisha.
yeah, dakika moja wako kwa mlango. Yeah. Alafu huyu ni nyeusi. Kwa hivyo unajua,
Wanaona Waafrika, wanaona hawa ni wahalifu.
yeah.
Bro, it is a fact. In the wazungu land they don't see Africans maybe kama ni watu pia.
No. Ah.
They are more likely to isolate you. Na wakikupata kwa mistake kidogo, watakuchukulia kama mhalifu. So you have also to
Mm. Na bado ujue bado
Afanye kazi.
take care of yourself.
Yeah.
racism bado iko.
Racism is there.
Kwa hivyo
Usizichukulie negative. They are there. Just take it positive and continue.
yeah, yani fanya kazi, tengeneza pesa.
Bora ukiwa usikuwe kwa makosa.
Yeah.
Mm.
Tengeneza pesa.
The aim is money bro. Achana na mademu. Tafuta do.
Tengeneza pesa, tafuta pesa. Ukiamuka, ukiona afya, uombe Mungu, tafuta pesa. Na ukiendesha gari, usikunywe pombe ukiendesha. Si kama Kenya, hapo utakunywa chupa mbili, uingie kwa barabara, hakuna masharti. Huko ukikunywa, hiyo inaharibu kwa system yako.
Wewe ndani. Daktari, niliona huko hadi huko hata simu hufai kushika ukidrive.
Yeah. Kwa hivyo huko unatoka kwa nyumba, kazi, kazi, Kwa nyumba, lala, kula, kazi kwa nyumba, hivyo hakuna kitu kingine.
By the way, it's just 4 days, 4 days a week.
Ndio.
Fanya kazi siku 4, unapumzika siku 3.
Ndio.
That's a good one. Hiyo siku ya kupumzika ndio tricky.
Na tena mshahara top notch.
Iko sawa.
Utasurvive.
So daktari, tunaenda sasa, umesema tunaenda
Tunachomoka saa hii. Haya.
Tunachomoka tu sasa hivi.
Nipaki vitu zangu?
Yeah.
Uko na kitu kingine iko kando, unaona hapa kila kitu ni kama ulishapa.
Hapana, sikuwa nimepaka kila kitu.
Chukua virago.
Daktari.
Kenya.
Kenya kwa heri.
Uiambie bye bye, kwa heri.
Sasa daktari, hii nyumba yake. Bro, hii nyumba.
Eh? Hii nyumba nataka kuachia HK kifungu. Nataka ukuna nisaidia manage hii nyumba. Sijui utanisaidia aje kibiashara.
BNB. Mimi nataka ikuwe BNB.
Unaweza weka venye utafanya tu, Lakini uhakikisha kwamba Dr.
Bora upate do.
Mwanga pia ameprotect hii nyumba yangu. Sababu ule ndugu yangu anaweza rudi tena aibe.
Hawezi.
Akijua siko around.
Daktari.
So umtrust tena ndugu yako.
Hiyo
Simtrust.
Ah, so mimi unaniacha ama tunaenda wote?
Tunaenda, sijui daktari atasema.
Ah, HK tunamwacha. Nataka niende nikakupatia mawaidha moja mbili kwa gari.
Mimi nabaki na Masi ama mnaenda wote daktari?
Tunaenda na Masi na mama Masi.
Oh, nyinyi wote.
Wewe utabaki hapa, utatupata JKIA kwa ndege.
JKIA. Sawa.
Alafu unaona
Yes.
Microphone yangu Nyinyi ni waache muende.
HK.
Oh.
Yes, daktari.
Nilikuwa nataka kusema ukijana ni msafi, nimependa hii nyumba. Kama mpiga picha anaweza angalia hii nyumba ni
By the way, hii nayo daktari, hii bagi ama hii mimi nitakuwekea daktari.
ni studio
Si utajua kuchoma hii?
Yeah.
Ile yenye alikuwa anafanya hivi hivi.
Oh. Hii ni ya ule mhubiri ambaye ni mwongo.
Alipewa na Pastor Mwongo.
Kwa hivyo hii naiteketeza. Nikitoka airport ndakuja yeke hapo.
Ndakuja. Sawa, daktari.
Lazima niiteketeze.
Yeah.
Alafu nikiingia nyumba vitu mbaya ushetani ambaye alikuwa anatumia ni utoe kabisa. Nitakaze hii nyumba na nikinge.
Sawa, daktari.
Alafu pia nani Francis, nyota yako imerudi na nyota yako imeng'aa.
Amen.
Ya, unaenda kunawiri.
Amen.
Ya.
Sawa daktari, nyinyi mfike poa. Watu wangu mimi nabaki kidogo niombee hii nyumba. It's a good house. This house naiweka kwa BNB direct. Nikipata mnunuzi na nikipata mnunuzi nitaongea na mwenyewe kama anaweza uza, lakini sana sana itakuwa BNB ikuwe inampatia do. Watu wanaweza kuja wanalala ndani. Nitawaambia mali iko ndio mkue mnaweza kuja. Mkuje kulala alafu mjenge. Nita create account yenye itakwenda kwake pesa direct. Mimi itakuwa tu ni kutake record. So watu wangu nawapenda sana, nawafuata airport right away. Director wangu, let's go. We turn off everything. Hii nyumba jamaa amini ilienda. Director, tuchomoke. Watu wa nguvu, watu wa power. Jomo Kenyatta International Airport. Unajua watu wangu, kila wakati mmezoea HK akikuja airport amekuja kuchukua mtu. This time round nimekuja kufanya nini? Kumlaki. Nataka kupiga story na director. So mimi nikasema wao watangulie. Mimi ndio naingia sahi. Guys, ndani ya airport JKIA live bila chenga. Watu wangu, sijawahi kuwaleta huku usiku, lakini leo nimeleta mood ya usiku usiku. Kwa sababu gani? Kuna jamaa anaelekea moja kwa moja hadi upande wa Melbourne, Australia kufanya kazi ili aweze kujisaidia na awache mambo ya kuweza kuleta utata na kuchukua mali za watu. Sasa hii ni kumaanisha kwamba kweli katika dunia tunakuwa na second chance. Yaani unaweza kufanya mambo lakini ukiamua kubadilika na kuwa mtu mwema, basi kila kitu kinaweza kunyooka. Ukiona ndege hiyo, basi wewe jua kwamba umefika airport JKIA. Tumeingia airport, yani JKIA. So guys, mambo inazidi kuchemka. Mimi naenda moja kwa moja. Watu wangu, tunaenda moja kwa moja mpaka aliko Francis. Unaona watu wangu, nawaambia watu wangu, Daktari Mwanga akisema kitu amesema. Daktari Mwanga aliambia Francis, change for the betterment of yourself, na akachange. Ona hawa watu wote wanasafiri. Hawa ni Sky Priority, acha nisomee majina, Sky Priority Departure. Wa daraja la juu. Haya, acha niwasomee ingine. Unaona huko kote kuna watu. Director wangu, I hope unaona huko kando yote, unaona venye watu wanasafiri.
Watu wangu, people are traveling a day and night. Ile ni departures pia iko pale, wanaosafiri international departures, wanaoondoka. Guys, mambo ni mwecheche. So mimi nachomoka mdogo mdogo niende nione kuna endaje, lakini lazima tufike. But it looks nice guys, our airport is so beautiful. You hear a beautiful airport. JKIA is the best. So guys, daktari alikuwa amesema tuangalie ile side. Njia ndo hii hapa. Watu wangu, chomoke. Guys, we are going slowly by slowly. Twende mpaka ile upande ingine tuone inakuaje. Maana watu wangu, mambo inazidi kuchemka. Mimi ndio HK guys, subscribe. Mdogo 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 mdogo, twende tuone upande ule inakuaje. Watu wa nguvu, watu wa power. So
Namna gani?
Vipi?
Umeona ndugu yangu?
Nani?
Ndugu yangu.
Ndugu yako?
Ndugu yangu.
Haya, kuja twende.
Ndugu yangu.
Ndio ndugu yako.
Nakutafuta bwana. Simuoni kwa airport. Ako side gani?
Don't worry. Kuja nikupeleke mahali yako.
Ako side gani?
You don't believe?
I don't believe.
He's traveling, bro.
Anaburuka leo?
Anasafiri leo.
Ah, yeah. Ako wapi? Nimezunguka hii airport mzima simuoni bwana.
Uko serious unataka kuona ndugu yako?
Nataka kumuona bwana. Ai, ai, ai.
Mbona uamini hii kitu?
Kumbe ilikuwa serious bwana.
It is so serious.
Ai, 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 jamani. Kumbe ilikuwa serious HK na nilikuwa nafikiri ni mchezo.
Watu wangu, so you think we are joking?
I thought you were joking.
Imagine we are serious. Don't worry. Si hata wewe unajuanga, si hata wewe huwa unasafiri.
Hata mimi nasafiri na kama mimi ni wa Australia direct.
Oh, ndanga direct.
Direct, direct. Mimi
Wale wanaingia wanaingilia pale. So tuende hii side. Tutawakuta. You just want to see him na uridhike.
Immediately.
Na umejua aje ndio masaa ulikuja airport kitambo?
Nimefuatilia kuja kitambo nikajua. Ndio ni kama saa yake.
Ai. Ni kama niko naangalia.
Ako Dule, dule.
Oh, ndio wale pale. Kuja, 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 kuja. He's here. Ndege yake imedondwa. Brother.
Poa sana HK.
Salama. Masaa imefika.
Ni masaa imefika sana kuenda.
Ndugu yako aamini.
Nimekutafuta airport mzima.
Yo.
Hapo mzuri unatafuta? Ai. Mimi sasa hii bro nilikwambia ilikuwa ukweli. Ilikuwa ni uongo. Ilikuwa real.
Ah, bro bana. Kwani kitu ilikuwa serious bana?
Ilikuwa serious. Daktari alinisaidia, sasa hivi ni kuchomoka ni kwenda naenda. Wewe ni mizigo iko tayari?
Hapana bro.
So unaenda na ndege ya saa ngapi?
HK.
Naenda ndege in the next one hour nataka kuingia check in.
HK.
In the next one hour unaingia.
HK, kama bro wangu anaenda pia mimi naenda.
Pia unaenda.
Pia mimi naenda tu.
Kwa nini?
Ah, siwezi baki hapa peke yangu.
Kwani wewe ni brother yako?
Huyu ni brother yangu watoka nitoka.
Nilikwambia uachane na huyo Mungu wa kinyasa hukusikia.
Kumbe maneno ilikuwa ni kweli.
Ilikuwa serious. Tafuta Dr.
Hapo unaenda.
Mwanga atakusaidia.
Kwa hiyo nitafute Dr. Mwanga.
Dr. Mwanga ndio kila kitu. Wewe amenisaidia, amenilipia kila kitu.
Ndege mtu anapop in kama matatu.
Nilikuwa nafikiria ni mchezo. Ah, niko na document.
Anadhani ni jokes.
Niko na document zangu zote.
Na hata kama uko na
Document zako.
Document zangu, passport, IDs zote niko nazo.
Unafaa kuwa
But unajua uwezi enda hivyo for si wewe ushaisafiri ati hizi ziko wapi?
Ziko wapi kwani hizo ID? Ziko wapi? Hazitoshi. ID iko wapi? Passport yangu iko wapi?
Kwani umechanganyikiwa?
Nini? Umechanganyikiwa na nini bro?
Iko wapi?
Nini?
HK sina passport zangu. Ziko wapi?
Huwezi safiri hivyo faster faster bro.
Kwani kulienda
Si ujipange, si unaendanga Australia?
Ai, ai, ai.
Kwani Mungu wa kinyasa hakusaidia?
Mwambie aachane na Mungu wa kinyasa. Wewe Mungu anamdanganya.
Mimi nikwambia, Unaona mimi nilikubali kusaidiwa na nimepata usaidizi.
Ilikuwa ni kweli.
Unaona mpaka Masi mpaka amenileta mpaka hapa.
Masi ako hapa.
Sasa nitafanya.
Na Dr. Mwanga.
Document zangu.
Ulikuwa unataka nini?
Nataka passport, ID, good corner zote nimeacha. Sijui ziko wapi.
Kwani unatembeanga nayo kwa mfuko?
Nilikuwa nazo kwa hii kila kitu ilikuwa.
Kwani unataka kusafiri sasa hii? Uende wapi?
Anataka niende na wewe.
Alikuwa unifuate wapi?
Mimi sinakaa Australia.
Anataka kwenda Australia.
Na bro, usipoachana na Mungu wa kinyasa, uambie Dr. Mwanga akusaidie. Kila kitu utapoteza.
Itabidi nitafute Dr. Mwanga.
Na mimi nataka
Na daktari ako wapi?
Lakini maneno pia siamini.
Si nilifikiria uko naye hapa.
Lakini
Daktari, acha niambie daktari pale ameenda sasa hivi. Daktari already ako check in, sijui kama ametoka ama bado.
Bro,
Kutoka kwenda wapi?
Aliniambia pia sasa alisema anasafiri, alisema anaenda Egypt.
HK. Kwani alikuwa serious anaenda ananiacha.
Anaenda bro.
Daktari,
Tulikuwa na
Daktari ameenda.
unaweza mpigia tu confirm.
Unifukuza kama mwizi kwa nyumba yako.
Guy.
Mimi hata sikuwa najua ile usaidizi itafika hapa. Sikuwa najua kabisa.
Hao ni nani hao? Hao ni nani?
Hautujui sasa.
Haujui hawa?
Haujui, hujui.
Hapana, mimi siwajui.
Haujui.
Mimi najua ndugu yangu huko.
Mimi sitaki kujulikana yeye.
Hebu pigia Dr. Mwanga usikie.
Acha ni mcall.
Oi, oi, HK.
Nitatoa wapi hizo
Daktari.
Nazitoa wapi?
Daktari, naambiwa daktari uko wapi? Nimeambiwa unalala.
Ai, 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 ai. Bro, unaenda
Nasafiri. Naongelea bado. Hadi dakika 5 nitakuwa nishapanda ndege. Mimi naenda maombi.
Unaenda maombi?
Ya, nenda kuombea watu wangu mafans ambaye nawafanyia kazi. Nikianza na Naomi.
Naomi.
Ya. Na kumwombea. Naenda Misri, niende Canaan, niende kwa milima yote pale Yesu Kristo alikuwa.
Mpaka Nazareth unafika daktari?
Ndio, mpaka Nazareth nafika.
Ni sawa?
Lazima niwaombee watu wangu na pia mafansi wangu wa Amerika fanyia kazi.
Mwambie Dr. Mungu aenda kuombea.
Watu wa Saudi Arabia, Australia, Canada, watu wote sitawataja kwa majina, lakini nienda kuwafanyia kazi. Na HK utarudi tu, utarudi mtaani.
Daktari, Daktari enda na mimi. Daktari, mimi niko tayari, niko na passport yangu.
HK wewe baki nienda kushughulikia watu, na vile vile nataka niambia watu ukitaka kusafiri kama Francis wanaweza nitafuta na wanaweza wanaona mambo ambayo nimekuwa nikifanya. Kwa hivyo pia natakia Francis safari njema, safe travels na najali masi. Yeah, HK wewe tutaonana, acha niende nikaombea watu wangu mambo yao yakuwe sawa.
Daktari, si nikuja nikuone kidogo daktari?
Ana HK rudi. Rudi.
Daktari, Masi, daktari ananiwacha.
Tunabaki na wewe sijali.
Daktari sawa, wewe safiri vizuri daktari.
Asante.
Sawa daktari. Sasa ukirudi daktari ni sawa. Daktari safe travel.
Simu.
Sawa daktari.
Kumbe ulikuwa serious.
HK ni kama mimi nachelewa kidogo.
Masaa imefika.
Masaa imefika.
So si tukupeleke ama uko sawa hapa? Unaenda si ni pale ni unaenda juu nimepita huko sijakuona.
Hauwezi kubali.
I was expecting unaendea pale.
Hapana, mimi check-in yangu iko huku. Unaona watu wamejaa hii side.
Oh, so unaingia
kila mtu kila mtu Ni different.
Bro, niongeleshe.
Unajua inategemea mahali unaenda.
Mahali unaenda.
Kama inaenda Australia, hii ni hii side. Watu wa Dubai wanaenda huko. Watu wa America wanaenda hiyo side nyingine.
Ai, si ati unaingia tu mahali moja mna depart.
Hapana, kulingana vile nimeelezewa, nikiingia pale nimwambia kuna department tofauti, inategemea mahali uingii tu. Si unaona ni kubwa.
Inategemea unaenda wapi.
Inategemea.
Nakufuata.
Document za gani? Bro, wewe tuko na wewe hii Kenya. Bro,
So,
Ufike salama.
wewe safiri poa.
Bro, kumbe ulikuwa unaenda?
Tutaonana.
Hapana bro, acha mchezo.
Bro, unaenda hivyo tu bro.
Kulia hapa.
Mimi nasema ambia Dr. Mwanga akirudi.
Microphone yangu bro.
Mwambia Dr. Mwanga akirudi ni asante sana. Na watu kama wanataka kusaidika ama wanataka kusafiri nje watafute Dr. Mwanga.
Dr. Mwanga is the solution.
Kama unataka kwenda Australia, America, unaona amefanya mimi naenda sasa na siamini kama naenda.
Si maneno sasa.
Aliniambia in the next 20 minutes nitakuwa naondoka pale na already amenipatia kila kitu na mimi siamini. So mimi nataka kusema kama unataka kusaidiwa, Dr. Mwanga amefanya kitu ambayo hata mimi sikuwa, hata ndugu yangu mwenyewe alikuwa amenifunza wizi, nimebadilika na sasa naenda.
Ako hapa amini. Unaenda.
Sawa.
Safari njema bro.
Kwani ameenda?
Ameenda. I don't believe. Sasa sisi tunarudi hivi. You don't believe him bro. Your brother is going.
Namfuata, documents zangu zimepotea.
Documents zimepotea.
Zimepotea.
Sasa bro, it's high time.
Na ni kama Dr. Mwanga ni wa kweli.
Doctor ni wa kweli. Umeamini?
Nafikiria mambo yake.
Tuko airport usiku.
Nafikiria mambo yake. Leo usiku nafikiria mambo yake.
Unafikiria mambo yake.
Lakini lazima nifuate ndugu yangu wa Australia. Kwa sababu makao yangu.
Lazima Si ulikuwa unaishi huko. Sasa itakuwa na ugumu ya wewe kwenda.
Mimi sijakuwa na passport sasa, ningekuwa nimeenda naye direct sasa hivi.
Haya, Mase.
Yes.
Si tuchomoke.
Sawa.
This way.
Bye.
Watu wangu nawapenda sana. Mama yako ameenda wapi? Madhe tunaenda na hii njia. Your mama anataka kubaki airport. So Mercy, what do you have to say? Acha nikuwekee hii. Tuongee kidogo tukienda.
What do I have to say? Thank you. Thank you so much for everything.
Lakini wewe bado tuko na wewe. Daktari Mwanga ananiwacha aje mimi anaenda nini? Like how can daktari leave me in Kenya?
Amesema ameenda kuombea.
Ameenda maombi. Hajaniambia. Wallahi daktari has not told me anything.
But he's not gonna take long, right?
Let's hope that he will come early because now we need him here. He's going anyway, he's going to pray for us.
Yeah.
So wacha sisi tupambane. So bado tuko na Ah, finally dakika unaona hiyo kiburi wako nayo.
Juu ya hiyo usaidizi anatupea.
Eh. Unajua hivyo venye wana nini right now wanaweza kuwa wana like wako na kurukaruka mingi. They are feeling no we can do this, we can do that, but mwisho wa siku daktari atawafinya.
Ni kwake. Tunaona hata wenyewe hawajiamini.
Hawajiamini.
Mungu wao anatoroka mbio.
Kama Mungu anatoka mbio, ati huyo ndio wanategemea.
Pastor Margaret aliona mambo.
Atabaki peke yake Mungu mchawi.
Wow. What makes me happy is the way hii kitu imefanyika so fast. Like Francis alikuwa on the wrong, akakuja on the right.
Alikuwa na kelele.
Na alikuwa na like yeye anaweza kila kitu. But wow. Second chance are always there in life. Watu wangu nawapenda sana. Wacha sisi tuende hivi. Tuchomoke.
Tuende home.
Tuende nyumbani tulale. Kesho tutajua what to do. Bado tunafuatana na hii kesi. Director wangu, I hope unaona watu ni wengi hapo. Tusifikirie tuko kwa jikoni ya mtu. Tuko JKIA. We are not in the kitchen. This is Jomo Kenyatta International Airport, masaa ni ya usiku usiku. Unaona all these people they are traveling. Si ati ndio wameingia, ndio wanatoka. Wale wenye wanaingia wanaingilia pale mwisho kwa international arrivals. Hapa ni international departures. Guys, nawapenda sana. Bado tunaendelea na kesi ya Mercy. If anything tutawaambia, which means Mercy, ni kesho tutaongea tuone 1 2 3, si ndio?
Yeah.
Haya, so watu wangu subscribe, like, comment and share. Tupatane in the next video. Na lazima tupigie Francis akishafika Australia.
Na watu wa subscribe.
Tupigie video call. Msubscribe kwanza tukue wengi ndio tuone vizuri. Tunawapenda sana watu wangu.
Wenye wako na shida pia watafute usaidizi watapewa.
0723 815 131. Sawa.